Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kutoa shukurani zangu nyingi sana na kuomba Mungu dua nyingi kwa Madrasatul Abbasiya na wageni wote tuliohudhuria kuweza kunisikiliza na kunipa nafasi ya kuzungumza, akiwemo MC wangu Ukhti Salama. Mwenyezi Mungu naomba kila aliyokuwa mazuri katika viwanja hivi ayakurubishe na kila aliyokuwa mabaya Mwenyezi Mungu aepushe. Lakini kwa baraka ya viwanja hivi, kila mwenye maradhi Mwenyezi Mungu amuondolee, na mwenye afya Mwenyezi Mungu azidishe afya, mwenye unyonge na mazito Mungu amuondolee, atupe mepesi inshallah kwa uwezo wake. Nimefurahi tuko katika vikao vya Mtume lakini vilivyotulia. Mahali pakitulia kama hivi wala huna haja ya kuchukua muda, maanake watu wanakuelewa kwa kitu kidogo tu. Ni mahali pazuri. Mahali kama hapa mjini si rahisi kuweza kutulia kama hivi. Yaani viwanja hivi mara nyingi utulivu wake ni nadira kupatikana, lakini alhamdulillah utulivu huu ukiendelea na shughuli itamalizika upesi, kila mtu atafuta shughuli yake aendelee inshallah kwa uwezo wake. Katika viwanja hivi vya Mtume, Mtume alhamdulillah ni sifa nyingi sana. Miongoni mwa sifa alizokuwa nazo Mtume, kama tunamsoma vizuri kabisa na ukubwa wake, kulikuwa na mioto iliyokuwa ikiwaka katika wakati wa Mtume wa nyuma wa Majusi miaka 1000. Moto huo sijui ulikuwa ni moto wa petroli, sijui ulikuwa ni moto wa nini, ulishindikana kuzimika moto huo, watu walizima moto huo mpaka, lakini ulikuja kuzimika moto huo siku aliozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio pale msanifu Barazanji alivyotueleza, wa khamadatin niranu alma'budati bilmamaliki alfarisiya litulu'i badrihi almunir wa ishraqi muhayya. Maanake ulizimika moto wa Mafarisi miaka 1000 ulikuwa moto huo hauzimiki, lakini ile siku waliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam moto huo ulizimika wenyewe bila ya faya. Kwa kipande hichi tunapaswa sisi tutambue ukubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ili tutambue ukubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni lazima Mtume tumsome. Ndipo pale Mtume aliposema talabul ilmu faridatun ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta ilmu ni fardhi juu ya kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Fardhi kama ya swala, fardhi kama ya funga, fardhi kama ya hija ukiwa na uwezo. Vitu vyote vilivyokuwa fardhi, ilmu imewekwa nao ni fardhi, maana ni lazima, jambo la lazima. Ndani ya kutafuta ilmu ndio tutakapomjua Mtume nini ambacho kwamba akatuamrisha, na kila alichokuja nacho Mtume kimetoka ndani ya Qur'ani. Mungu amemletea Jibrilu, Jibrilu akampa Mtume. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hiyo yote aliyokuja na Mtume ameteremka kutoka kwa Jibrilu ndani ya Qur'ani yakaja kwa Mtume.
Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Yote aliyokuja nayo Mtume sisi tunatakiwa tuyachukue, na aliyotukataza Mtume tukatazike nayo. Katika miongoni wa yale ambayo kwamba Mtume ameletewa kwetu sisi na ni miongoni na akbarul kabair, kama hatutatekeleza, ni kile kitendo cha kutokusimamisha sisi swala tano. Nadhani sote tunasoma kwamba kuna akbarul kabair, madhambi makubwa, na kuna madhambi madogo yanayofutwa na swala. Sasa miongoni mwa madhambi makubwa akbarul kabair ni mtu kuacha kusimamisha swala. Sisi tunamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama kutegemea kwamba katika kumswalia kwetu Mtume tuwe karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Tunatoa gharama nyingi sana, tunatoka makwetu na makuleni, tunakuja kumswalia Mtume. Tunategemea tegemeo kubwa tuwe karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Lakini kuna vitu ambavyo kwamba vitatubaidisha kuwa na Mtume mbali. Sisi swala tano ni katika vitu vya lazima. Tumswalieni Mtume tutakapomswalia, lakini ikifika wakati wa swala lazima tuswali, lazima tu, hakuna njia yote, si swala peke yake, jambo lolote, hata kama unadhikiri kucha, lakini ikifika alfajiri ile swala ya fardhi ni lazima, hata kama zile za usiku utaswali. Sasa sisi ni kundi kubwa hapa, lakini tulioingia ndani kuswali labda ni mstari 7. Tunamswalia Mtume kweli na tunaamini kwamba Mtume, shufaa ya Mtume itakuja, lakini shufaa ya Mtume haitakuja tu kwenye uwanja wa Kiyama, itakuja shufaa ya Mtume baada ya kwamba watu washapata adhabu katika viwanja vya Kiyama. Sasa ile adhabu ile, miongoni mwa maadhabu, wale ambao kwamba hawakuswali swala tano wakapatia adhabu kwanza. Sasa sisi si watu Mwenyezi Mungu anayetaka kutupa adhabu, ndio akatuletea Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili jambo la swala tano ni kitu cha lazima. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia mtu yoyote anayetaka kufa Madina afe, kwani hakika mtu yoyote hafi katika mji wa Madina isipokuwa mimi nitamuombea siku ya Kiyama. Kuna baadhi ya watu waliposikia hadithi hii, watu walikuwa wakifiliwa na maiti wao wakiwaleta Madina. Kuna historia ya bwana mmoja alileta maiti wake katika mji wa Madina kutoka mbali. Utiya Nabii sallallahu alaihi wasallam fi masjid al-Madina al-mayyit, aliletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wa Madina, aliletewa maiti liyusalli alaihi, ili Mtume apate kumsalia, apate baraka za msikiti wa Madina maiti huyo. Basi katika kitendo cha kumsalia, fataqaddama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam liyusalli alaihi, Mtume akatangulia sallallahu alaihi wasallama maa Abu Bakr as-Siddiq, pamoja na Bakr as-Siddiq katika yule maiti, nia na madhumuni kwamba wamsalie azikwe Baqi, ili apate baraka ya Mtume kupitia hadithi ya Mtume. Yote anataka kufa Madina, kufa Madina afe, ili nipate mimi kumwombea. Maajabu yaliyotokea katika maiti yule, aliposogea Mtume sallallahu alaihi wasallama, fataharaka alkafan, ikacheza cheza ile sanda ya maiti, inatikisika. Mtu kashakufa, kwa nini atikisike? Hakuna chochote kinatikisika. Wanadharahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fil kafan, Mtume sallallahu alaihi wasallam ikabidi sasa atizame katika sanda, ni kitu gani kinachotikisika. Fawajada fi hayatan adhima tamsi dama wa taakulu lahmi, akamkuta nyoka mkubwa anakula nyama za maiti na ananyonya damu za maiti msikitini kabla maiti hajapelekwa Baqi. Mtume akashangaa, huyu kajazikwa Madina apate baraka za Mtume Madina, mbona hali ni kama hii? Katika hiyo sehemu alikuwa na Saidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Saidina Abu Bakar, faqasada Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu an yadribaha. Tumsalieni Mtume.
Ndugu zangu, Sayyiduna Abu Bakar ambaye kwamba kakaa na swafu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, akakusudia Sayyidina Abu Bakar kwamba ampige huyu nyoka aliyoko msikitini pale kwa maiti. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, fanataqtul hayat biidhnillah, akatamka nyoka kwa idhni ya Mwenyezi Mungu na Mtume akisikia. Anatamka kwa ulimi uliofasaha kabisa, Mtume akisikia. Anamwambia Abu Bakar, limadha darabtani, kwa sababu gani unanipiga Abu Bakar? Unataka kunipiga mimi Abu Bakar wewe? Walaisa li dhambi, mimi sina dhambi yoyote, kwa nini unataka kupiga? Wa ana maamuru bidhalika, mimi nimeamrishwa hili. Amarani Allahu an uadhibahu ila yaumi alqiyama, ameniamrisha Mwenyezi Mungu nimwadhibu mtu huyu mpaka siku ya Kiyama. Nimetoka naye huko, lakini ni naye hapa, naingia naye hapo Baqi mpaka siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangaa, huyu mtu anakuja kuzikwa Madina, na mtu anayetukuzwa Madina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humshufaie vipi tena anakwenda na nyoka huyu, na ametoka naye safari mpaka hapa? Ikapasa aulize Saidina Abubakar, madha khatayahu, amefanya makosa gani huyu katika dunia mpaka leo amesindikizwa na msindikizaji kama huyu? Madha khatayahu, amefanya makosa gani ili iwe ni mazingatio kwetu sisi? Akamwambia lahu thalathu khati'at, amefanya makosa matatu katika dunia mtu huyu. Ameishi katika dunia lakini amefanya makosa matatu huyu katika dunia. Haya, kosa la kwanza nini alilofanya katika dunia mpaka ikafikiria hali leo ikawa msindikizaji wake ni huyu, amefanya kosa nini? Akamwambia kosa la kwanza, tariku sala, ni mtu mwenye kuacha swala huyu katika dunia, hasali isipokuwa Ijumaa mpaka Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani, Idi mpaka Idi. Wapenzi sisi wa Mtume, katika kitu kilichotushinda sisi ni kusimamisha sala tano. Vitu vyote tutatoa sadaka, vitu vyote tutachimba visima, vitu vyote tutafanya mambo ya khairati mengi, lakini katika kitu kilichogoma kwetu na tumekizungumza si mara moja si mara mbili, ni kusimamisha sisi swala tano, wakubwa kwa watoto. Yaani maulidi hizi zote tutazianzia mfunguo 6 mpaka mwezi wa Shabani, wanaosimamisha swala ni watu 20 10. Sasa nyoka huyo, mtu huyo anaenda kuzikwa Madina, kaletwa mpaka Madina, lakini kasindikizwa. Akasema kosa la kwanza tariku swala, ni mtu mwenye kuacha kusimamisha swala huyo. Haya, akamwambia kosa la pili, akamwambia kosa la pili mani'u zaka, ni mtu mwenye kuzuia zaka, ni mtu yuna wasaa, yuna nafasi, ana uwezo, lakini mali yake haitolei zaka. Sasa hili ni sababu ya kosa la pili mfanya huyu kwamba mtu aadhibiwe naende na nyoka huyu kaburini. Haya, akamwambia la pili nishalisikia. Sasa kosa la tatu ni nini ambalo kwamba kalifanya mpaka akafikia huku? Akamwambia kosa la tatu, la yasma'u qawla ulamai, hasikizi kauli za wanawazuoni, maana hasikizi maneno ya vitabuni. Kila siku vitabu vinasema tariku sala, lakini hakuna mtu anasikia. Maneno haya si mageni, ni miaka na miaka na miaka na miaka yamezungumzwa. Sasa huko kitendo cha kumsimamia Mtume, hebu tujifundishe kwanza kwamba Mtume akifika, tukisimama katika vikao vya Mtume, wenye shughuli za Mtume, ikifika katika wakati wa swala, programu zote zinasimama, viwanja vya Mtume wasioswali kwanza wakae kando tuwaone, maana labda watatahayari wakikaa kule kando, halafu isimamishe jamaa kubwa ili Mtume afurahi kwamba mimi nina umati mkubwa siku ya Kiyama nitakaokuja nao kusimama nao. Lakini itakapokuwa hivi katika grupu hili kutoka mtu mmoja mtu mmoja, watu watakuwa hawaswali siku zote. Tutafuteni njia ya kufanya kwamba watu waswali ili tukafufuliwe na Mtume. Mtume hatatukubali sisi kama hatusimamishi swala tano, hawezi kutukubali Mtume kabisa. Hebu tuacheni vyote tusimamishe swala tano kwanza.
Mema mengi tunayoyafanya lakini hayatapita katika viwanja vya Kiyama kama swala tano haitapita. Cha kwanza utaulizwa swala zako tano. Kama mama ndani ya nyumba haswali, watoto ndio kabisa. Vijana wetu mnaopiga dufu, mnaokaa, watoto hawaswali kabisa. Walimu wa madrasa tuziangalie madrasa, vijana waswali. Wazazi tuangalie vijana waswali, waume zetu na kila kitu, ili tumpate Mtume sallallahu alaihi wasallama, tufuate aliyokuja nayo Mtume. Na hii swala Mtume kapewa kwa shida, amesafiri kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis, Baiti Maka mpaka Baitul Maqdis mpaka Miraji, kenda kupewa swala hii sisi tukaombewa na Nabii Musa mpaka ikafika tano. Sasa utamkuta mtu aswali swala ya witri kila siku, lakini haswali swala ya fardhi. Jamani, hatutampata Mtume. Turudieni kuswalisha swala tano ili tumpate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.